Mwanangu Diamond, nakushukuru sana jinsi unavyoimba nyimbo unamsifia Kanumba. Nakumbuka kabla hujawa star hivi tulikuwa wakati ndo Kanumba kafa tulikutana Clouds. Sasa hivi inakuwa na gap, lakini nakuomba utakaposikia haya maneno yangu, naomba uniruhusu nije nikuone.
Wimbo huu ambao una maudhui ya Zumaridi kwa maisha yako.
Wimbo huu nimezungumza vitu vingi ikiwemo na Zumaridi pia, kutokana na issue iliyotokea kipindi cha nyuma. Haikunipendeza mimi, haikupendeza familia yangu. Nimezungumza vitu vitatu vikuu. Kuna wakati anatukana kwenye mtandaoni, aidha waandishi wa habari wengine wakiposti vitu, wanaposti vitu ambavyo Mama Kanumba ni uongo, ambao kitu ambacho hakijatokea. Ni kitu ambacho ni kwa muda mrefu kimehusika kwenye wimbo. Pia Zumaridi kuzungumza kuwa nilimleta Kanumba, si yupo kwake, yote nimeyazungumza kwenye wimbo kwa kuwa ninajua stori nzima. Imekuwa ni rahisi kumaliza vyote na mengineo pia mengi, ukuaji wa Kanumba, vitu vingi ambavyo alinihusia mama nimeweza kuvifanya kwa.
Sawa. Mama, labda ni kwa namna gani yale maneno ambayo tuliyasikia kuhusiana na Zumaridi akizungumza kwamba anaweza akamrudisha Kanumba, kwako wewe yalikugusa vipi na uliyapokeaje? Labda kuna namna ambayo yaliumiza maisha yako na akakukumbusha vitu vingine?
Kiukweli, ila mimi nilishamsamehe, ila kwa binadamu yeyote lazima umie. Mtoto anauma jamani, ndugu zanguni, especially kwa sisi wakina mama ambao tumeingia leba, ila yote nilishamsamehe, nimempa Mungu ndo hakimu wa mwisho, na Mungu hahitaji wakili wala shahidi. Kwa hiyo kwangu mimi yalishaisha yote, hayo ni mapito.
Stori ambazo watu wanakuwa wanazungumza wakiwa wanakukumbusha kuhusiana na mtoto wako, labda kwa namna gani ambavyo huwa unajisikia na unawaambia nini watu ambao wanaendelea kukumbusha tena kuhusiana na mwanao?
Kiukweli naumia sana, naumia mno, lakini wakati mwingine najipa faraja, nasema Kanumba alikuwa star duniani na mbinguni ni star. Miaka imepita yote, lakini bado Kanumba yuko midomoni mwa watu. Kwa hiyo najipa faraja, nasema mwanangu yuko mahali salama, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Sawa, tutegemee nini sasa kwa kijana wetu, kwa sababu anatambulisha nyimbo kila kuchwao, labda ushafikia kila ambacho ulikuwa unatamani mtoto wako awe nacho, labda kama msanii?
Kiukweli kama mnavyojua, mwanzo unakuwa mgumu, na ili ufanikiwe lazima upitie mapito. Huwezi kwenda umenyooka hivi straight. Haya anayopitia, mara wimbo kautoa, mara hujafanya vizuri, nini, yote ni mapito. Lakini sasa Mungu amemuona, anaenda kunyooka. Kwa hiyo huu wimbo nautegemea sana, na utafanya vizuri na utaweka sawa, na mimi unanifariji sana.
Kuna wasanii wakubwa ambao wameshakutafuta mama na kutamani kufanya kazi na kijana wako, labda kutaka kumsupport.
Nafikiri mambo yanakwenda vizuri.
Ni wasanii gani?
Siwezi kuwataja kwa sasa hivi, ngoja jambo likamilike. Likikamilika nitaliweka wazi.
Sawa.
Lakini wapo.
Uko na mrembo hapo, labda tufahamu naye ni nani na kwa nini labda yuko hapo pia.
Huyu ni Tina, mjukuu wangu, naomba ujitambulishe.
Kwa jina maarufu naitwa Tina, mimi nahusika na mambo ya makeup, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava na nimejikita kwenye kuact, yani movie.
Okay. Sawa. Labda wewe ndio umependezesha mama hapo.
Sawa kwa kweli.
Kama mnavyomuona amependeza, amekuwa mdada mdada, wote mmemsahau nafikiri. Ni mimi ndo nimeweza kumpa huo muonekano.
Mama, kuna kipindi uligusia Diamond hawezi kuunga mkono na kijana wako amshike mkono na akikupata feedback Diamond ilikuwaje? Diamond uliwahi kuongea naye kuhusu labda kumsupport kijana wako, labda kumuingiza kwenye lebo yake na vitu vingine kama hivyo, hilo liko vipi?
Kwa kweli nilimuomba, kwanza nilianza kumpa asante kwa ule wimbo aliotoaga ule wa kumsifia Kanumba. Pili nikaomba, lakini kama unavyojua ndugu yangu, kuja kufika kule uongee naye nini, lakini ni mategemeo yangu iko siku nitakutana naye.
Uliongea naye lakini?
Sijaongea naye, ila naamini iko siku. Haya maneno tunayoongea hapa kwenye vyombo vya habari nahisi naye anavisikia, na bahati nzuri Wasafi iko hapa.
Sema naye tena Diamond. Atakusikia sasa hivi.
Mwanangu Diamond, Nakushukuru sana jinsi unavyoimba nyimbo unamsifia Kanumba. Nakumbuka kabla hujawa star hivi tulikuwa wakati ndo Kanumba kafa tulikutana Clouds. Sasa hivi inakuwa na gap, lakini nakuomba utakaposikia haya maneno yangu, naomba uniruhusu nije nikuone. Nakushukuru sana na naomba umshike mkono kijana wangu, awe mmoja wa wanafamilia wa Wasafi. Nashukuru sana nyimbo zako zote unazomwimbia kaka yako. Mungu akubariki sana. Ila nami ningeomba nipate nafasi ya kuonana na wewe ana kwa ana.
Pengine sasa kwa sababu imekuwa ni muda mrefu kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba Lugo B tulikuwa tukimuona akitambulisha nyimbo kila siku na nini. Pengine labda unavyoona wewe labda tatizo lipo kwenye media ama kijana wako kwenye sehemu ambayo unaona labda apiti njia zake, wapi unamuona kijana wako mpaka sasa hivi?
Mimi niwaambie hakuna mtu anayechomoka moja kwa moja anakuwa star. Yaani hiyo inanipa faraja na iamini. Lazima upitie mapito ili ujipate historia. Nilianza hivi na brush viatu, sijui nini nini, nikapiga hatua nikawa hivi nikawa hivi. Kwa hiyo mimi haya yote haya naamini iko siku wakati ukifika atatoka. Na sasa ameshatoka. Lakini lazima uanzie hapa. Huwezi kuchomoka moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa usikatishwe tamaa, usikate tamaa, kaza buti, songa mbele.
Pengine sasa ulivyokaa labda na Zumaridi, ujaribu kumuelezea labda kijana wako aweze kugusa kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, mimi siamini katika hayo. Mimi namwamini Mungu, Mungu wa kweli. Sijawahi kwenda kwa mganga na sintaenda kwa mganga. Mganga wangu ni moja tu, Mungu.
Zungumza na Watanzania sasa, labda kuhusu kijana wako wanampata vipi, yake
Ajieleze mwenyewe.
Ajieleze mwenyewe, madude yenu machubuchubu mimi siyajui.
Yeah. Mimi kama nilivyosema naitwa Lugo B, kijana mdogo tu napambana na bibi yangu kufikia sehemu, kufikia ndoto zetu. Wimbo ni tayari upo kwenye YouTube, ukiandika Lugo B unaupata. Kwenye Insta yangu natumia I am Lugo B, ukiandika hivyo unanipata. Ninawaomba Watanzania, mashabiki wa Kanumba, mashabiki wa bibi yangu, mashabiki zangu, twende pamoja tukatazame wimbo wangu. Huu wimbo bila Mama Kanumba basi nisingeweza kufanya vile, kwa sababu sikuwa na wazo. Yeye ndo aliyecreate wazo na yeye ndo amenipa content nzima ya wimbo. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba ninawashukuru wote wanaonisikia, ninaomba support zenu. Twende tukautazame wimbo. Naamini wimbo utaupenda na wimbo utakuwa poa tu. Kama kutakuwa kuna maswali basi tunaachana kwenye comment hapo, majibu yote yatakuwepo. Ya, asanteni sana.
Nadhani tumemaliza. Kuna ulichobakiza mama?
Tubakiza na wewe na madude dude na sijui nini. Na wewe jitangaze huko. Ile nini hiyo? Sijui nini.
Biashara inapatikanaje na nafanya nini?
Unapatikana wapi?
Sawa.
Haya, maswali ya waandishi. Hayo ni maswali, si ndio?
Tuambie sasa wewe unapatikana wapi?
Unapatikana wapi?
Taja huduma yako na nini unapata wapi?
Na watu wanauza, napeleka mikoani.
Kuhusu makeup, sisi tunapatikana Kariakoo, haswa kwa wale wa mara nyingi kwa wakazi wa mikoani tunakuwa tunawatumia. Kwa hiyo wasiofu kuwa na, unajua nani, watu wale wengi wa mikoani wanakuwa na wasiwasi kwa watu wa Dar es Salaam, mara nyingi wanakuwepo wanatuma pesa zao halafu bidhaa wanakuwa hawapati. Lakini kwa upande wetu sisi wanapotuma pesa zao tunatumia bidhaa kwa uaminifu mkubwa kabisa. Kwa hiyo wasiwe na shaka kuhusu hilo. Na kwa wale wakazi wa Dar es Salaam, kwa wale wanaohitaji kufanyiwa delivery, sisi tunapokea simu zenu kwa haraka sana. Lakini kwa wale wanaohitaji kukaribia dukani kwa ajili ya kupata maelekezo, tunapatia maelekezo na huduma zinatolewa kama kawaida.
Namba ya simu.
Namba ya simu, tunapokuwa tuna posti yoyote, lazima tunakuwa tumeweka namba ya simu, mnatupata kwa haraka zaidi.
Asanteni.